Hezbollah imesema wanajeshi wa Israel wamejipenyeza mashariki mwa Maroun el Ras na kwamba mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Alfajiri, kikosi cha makomando wa Israel kilichojaribu kujipenyeza katika eneo la mashariki mwa mpaka kilivamiwa na kikosi cha wasomi wa Hezbollah Al-Radwan. Majibizano ya moto hayajakoma tangu asubuhi ya leo kwenye mpaka. Hezbollah imetangaza katika msururu wa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba imerusha makumi ya roketi na makombora katika maeneo saba katika ardhi ya Israel, ikiwa ni pamoja na salvo kuelekea kaskazini mwa Haifa. Wakati huo huo, jeshi la Israel limetangaza siku ya Jumatano kuwa mmoja wa wanajeshi wake ameuawa katika mapigano nchini Lebanon siku mbili baada ya kuanzishwa kwa mashambulizi ya ardhini katika ardhi ya Lebanon dhidi ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Hezbollah. Kapteni Eitan Ishak Oster mwenye umri wa miaka 22 ameuawa katika mapigano huko Lebanon, jeshi limesema katika taarifa. Hii ni hasara kwanza iliyotangazwa na jeshi la Israel nchini Lebanon tangu kuanza kwa mashambulizi haya. Waziri Mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett ametoa wito wa kufanyika mashambulizi madhubuti ili kuharibu vituo vya nyuklia vya Iran siku moja baada ya shambulio kubwa la kombora la Iran dhidi ya Israel. Nikimnukuu, "Lazima tuchukue hatua sasa kuharibu mpango wa nyuklia wa Iran, miundombinu yake kuu na kuzima utawala huu wa kigaidi," Bwana Bennett ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X baada ya shambulio la Iran jana usiku. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.